Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunaadhimisha sherehe kubwa katika imani yetu ya Kikristo, sherehe ya Noeli. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kama nilivyodokeza hapo awali, tumeimba kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu. Mwana wa Mungu anazaliwa kati yetu, anafanyika kuwa mtu halisi ili mimi na wewe tuupokee wokovu, ili mimi na wewe tuupokee uzima wa milele. Sherehe ya Noeli, ndugu zangu, inatufunulia mkombozi kati yetu, kwa maana kama anavyosema Mtume Paulo katika waraka wake kwa Tito, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Yeye ni Emanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu, neno la Mungu linatufunulia haiba au sifa, tabia ya mtoto huyu tunayemshangilia kuzaliwa kwake leo hii. Yeye anaelezewa kuwa ni Mungu kweli na mtu kweli. Katika yeye tunaona umungu na ubinadamu vinaunganika kwa namna ya ajabu kabisa. Somo la Injili tulilosikia hivi punde linaanza kumtambulisha katika sifa yake ya kimungu. Neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Yeye ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu sana. Tunamkiri katika kanuni ya imani kuwa ni Mungu kweli, anayo hadhi sawa na Baba na Roho Mtakatifu. Sehemu hiyo ya maandiko matakatifu, ndugu zangu, inakamilisha kuelezea tabia yake ya kibinadamu au sifa yake ya kibinadamu na kutuambia kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno hili, ndugu zangu, linaonyesha namna ambavyo neno wa Mungu amemwilika katika tumbo la Mama Bikira Maria, na zilipotimia siku za kuzaliwa kwake, anazaliwa katikati yetu. Ndiye huyu tunayemkiri katika kanuni ya imani tukisema ni mtu kweli. Ndiyo, ni mtu kweli, kwani amezaliwa kama sisi na anazo tabia zote za mwanadamu. Ni fumbo la ajabu, kwani umungu na ubinadamu unaunganika, na kwa muunganiko huo sisi wanadamu tunapata wokovu wetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, habari hii ya kuzaliwa kwa Kristo ni habari ya furaha kwa wanadamu wote. Somo la kwanza katika sherehe ya leo linaanza kwa kusema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Maneno haya kutoka kwenye kinywa cha Nabii Isaya yanaturudisha nyuma kutafakari hali waliokuwa nayo Wayahudi wakati ule wakiwa utumwani. Wanapata habari ya furaha, wanapata habari iliyo njema, wanaambiwa kwamba sasa Mungu wao atamiliki. Katika hali ya utumwa walipoteza kila kitu, walipoteza hekalu, walipoteza torati, walipoteza hata ardhi yao. Walijiona ni kama watu ambao hawaishi tena, waliopoteza thamani mbele ya uso wa dunia. Inapokuja habari iliyo njema kwao ni furaha. Na ndio maana Nabii Isaya anaonesha jinsi ilivyo furaha, jinsi ilivyo vema kwa mtu anayeleta habari hii njema. Halikadhalika hata kwetu sisi tunapokuwa katika hali ya dhambi, tunapokuwa tunamuasi Mwenyezi Mungu, tunapoteza ile hadhi yetu, tunapoteza ile sifa yetu ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na hivyo habari ya kuzaliwa Masia, habari ya kumwilika mwana wa Mungu inapotujia ni habari ya furaha, ni habari ya kututia matumaini, ni habari ya kututia nguvu kwamba Mungu wetu anamiliki. Kuzaliwa Kristo kunatufanya tuweze kuzungumza na Mungu katika nafsi yake na si kwa kupitia wajumbe wake tena. Wajumbe hao ambao ni manabii walilifunua neno la Mungu ambalo linamwilika katika nafsi ya Kristo, adhimisho au fumbo tunaloadhimisha leo hii. Tumesikia katika waraka kwa Waebrania katika somo la pili kwamba Mungu mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyewekwa kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kuzaliwa kwake kunamfanya Mungu kuzungumza na sisi moja kwa moja kwa njia ya Kristo anayezaliwa ndani mwetu. Mungu azungumzi na sisi tena kupitia manabii, kupitia watu mbalimbali, bali anazungumza moja kwa moja na wewe, anazungumza moja kwa moja na mwanadamu kupitia neno lake, mwana wake wa pekee anayezaliwa ndani ya nafsi yako. Kuzaliwa kwa Kristo, ndugu zangu, kunaleta mapinduzi makubwa katika historia ya wanadamu. Somo la Injili linamtaja neno huyu kuwa ni nuru. Umesikia katika somo hilo, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Hapa ndipo tunapoona maana na umuhimu wa sherehe hii. Amekuja kama mwanga. Ujio huu wa mwanga unadhihirisha kwamba mwanadamu alikuwa katika giza. Dhambi ilimfubaisha mwanadamu, akaupoteza uwepo wa Mungu mbele yake, na katika ukomo wa mang'amuzi yake kama mwanadamu amekuwa anatembea katika giza. Mwanadamu alijikinai kujua kila kitu na kuwa na uwezo wa yote, na kwa kiburi hiko akamuondoa Mungu katika historia ya maisha yake, na matokeo yake akaanguka dhambini. Na hivyo tunaweza kuona kwamba umuhimu wa fumbo tunaloadhimisha leo hii unaonekana katika kumkomboa wanadamu kutoka katika giza hilo la dhambi, kumrudishia tena katika hadhi ile anayopaswa kuwa nayo, hadhi ile aliyopewa na Mungu tangu kuumbwa kwake. Uovu mkubwa dhidi ya binadamu kama vile vita, unyonyaji wa haki za wanyonge, kutokuwajibika kunakopelekea matendo ya rushwa, matendo ya utoaji wa mimba, Biashara za binadamu, ajira za watoto, ukahaba, manyanyaso ya kijinsia na mengineyo mengi, ndiyo ambayo yanamuonesha au yanamuingiza mwanadamu katika hali ya kuwa katika giza. Na tunapotafakari ulimwengu tunaoishi leo hii, tunaona kwa namna fulani matendo hayo yanapamba hapa na pale maisha na matendo ya mwanadamu. Na hivyo sherehe hii inaleta kwetu sisi kwanza habari ya matumaini, lakini vile vile kutupatia jukumu la kuipokea hiyo nuru, kuupokea huo mwanga, ili kuweza kuwa sababu ya nuru, sababu ya mwanga kwa watu wengine, lakini vile vile kuweza kurudisha matumaini kwa watu wengine. Ndiyo maana Nabii Isaya anatuambia kama nilivyosema katika somo la kwanza, ni mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Ni ahueni kwa waliobomolewa utu wao, kwani nao sasa wataishi, kwani nao sasa wataona mwanga, kwani wao sasa wataishi kuwa na hadhi sawa na wanadamu wengine. Hivyo tunaposherehekea tusiishie kufurahi tu, lakini vile vile tujue tunapokea jukumu la kuwa miguu ya kupeleka habari njema, kupeleka habari ya matumaini kwa watu wengine. Sherehe hii pia ni ahueni, ndugu zangu, kwa watoto wachanga ambao wanahatarishiwa uhai wao toka tumboni mwa mama zao kwa vitendo vya utoaji wa mimba. Mwana wa Mungu anapozaliwa kati yetu kama mtoto mchanga, anaionyesha hadhi ya mwanadamu na hadhi ya uhai wa mwanadamu. Anatutahadharisha sisi wanadamu na matendo yoyote ambayo yanahatarisha uhai wa mwanadamu. Kila mmoja wetu anakumbushwa leo hii kuona thamani ya utu wake, kuona thamani ya ubinadamu wetu, kuona thamani ya uhai, na hivyo kufanya bidii yote kuweza kuutunza. Ndugu zangu, kuzaliwa kwake Kristo ni uhakika wa hali njema kwa mwanadamu. Ni uthibitisho kwamba hatujaachwa, hatujatupwa na wala hatujakataliwa. Amezaliwa kwa ajili yetu, Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Ni ahueni kwetu wanadamu, ni jawabu kwa taabu na changamoto tunazokabiliana nazo kila siku. Yeye ni Emanueli, ni Mungu pamoja nasi, Mungu katika ubinadamu wetu, na hivyo anakuwa msingi na mwelekeo wa kupata wokovu. Uhakika huu, ndugu zangu, unatufanya tusikate tamaa, tusivunjike moyo na wala tusipoteze matumaini, kwani wokovu wa wanadamu ni hakika. Hakuna kinachoweza kuzuia upendo wa Mungu kwetu. Hakuna ambacho kimeharibiwa kisichoweza kufanyika tena upya katika uzuri wake wa kale. Mwanadamu bado anayo nafasi kwa Mwenyezi Mungu. Muhimu ni kuitambua nafasi ya adhimu na kuichangamkia na kuanza tena. Ndugu zangu, kwa namna pekee katika kipindi cha mwaka huu ulimwengu mzima umeingia katika giza kubwa la ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Ubinadamu unapoteza matumaini. Tunaendelea kusikia hapa na pale watu wanaendelea kujifungia ndani, shughuli za kibinadamu zinasimama hapa na pale, tunaona na kutafakari, na pengine hatuwezi kuona au hatupate matumaini kwamba mbele kuna nini. Sherehe hii kwetu sisi itutie matumaini. Tunaweza tukawa tumefikiri kwamba ubinadamu umeshaharibika, ubinadamu tena hauwezi kurekebishika, lakini tuone kwamba yote kwa Mungu yanawezekana. Kuzaliwa kwa Kristo kunatupatia matumaini kwamba Mungu kwake lolote linawezekana, na vile vile inatupatia jukumu la kujikabidhi Hata katika changamoto zote hizo tuende mbele ya Mwenyezi Mungu tukimwambia kwamba yote kwako wewe yanawezekana. Sherehe ya Noeli, ndugu zangu, ni changamoto kwetu sisi wa Kristo na inatupatia wajibu. Habari yake inapaswa kuwa ni habari ya furaha kwa wanadamu wote. Tunasherehekea kila mwaka sikukuu ya Noeli, lakini tujiulize, je, ubinadamu umepata nuru? Je, kunaonekana afueni katika maisha ya mwanadamu anayeteseka? Injili inatuambia kwamba wale waliompokea Kristo kama nuru ya Mungu, Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hivyo kama kwa dhati tunaipokea hii nuru inayotujia, kama kwa dhati tunampokea huyu Mwokozi anayezaliwa moyoni mwetu, aiba hii ya kimungu itaendelea kudhihirishwa kupitia matendo yetu ya kila siku. Lakini kama kwa upande mwingine tunaonyesha upinzani, kama kwa upande mwingine tunaendelea kuona ubinadamu unaoteseka, kama kwa upande mwingine tunaendelea kuona jamii ya mwanadamu inaendelea kuanguka, ni changamoto kwetu sisi kwamba bado hatujakubali kumpokea sawasawa huyu Masia, bado hatujapokea nuru hii. Amekuja kwetu, amekuja kwetu sisi, amekuja kwenye nyumba yake, lakini sisi tulio wake tumeshindwa kumpokea. Katika Injili ambayo tulisoma jana usiku katika misa ile ya mkesha, tulisikia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa alikosa nafasi katika nyumba ya kulala wageni. Je, mimi na wewe, Kristo anapokuja, anapotaka kuzaliwa, anapata nafasi katika nyumba yangu, katika nafsi yangu? Kristo anakosa nafasi, pengine labda nyumba zilikuwa zimejaa, pengine mimi moyo wangu nimeujaza mambo mengi ya kidunia, mawazo mengi ya kibinadamu, matamanio mengi ya kibinadamu, na hivyo sitoe nafasi hata kidogo huyu Kristo aweze kupata nafasi ndani ya moyo wangu. Pengine alishindwa kupata nafasi au sababu ya umaskini wao, labda pengine gharama ilikuwa ni juu kuweza kupata nafasi ya kuweza kupumzika au kuzaliwa mtoto Yesu katika mahali pazuri. Je, mimi na wewe hakuna ambavyo navifanya ni vya gharama zaidi katika maisha yangu ambavyo vinamzuia Kristo asiwezi kupata nafasi ndani ya moyo wangu? Ndugu zangu, ninawaalika tuisherekee sikukuu hii kwa namna iliyostahiki. Tuisherekee sikukuu hii tukiongozwa au tukitoa nafasi ya kwanza katika maelekeo yale ya kiroho, ili katika kumpokea Kristo kweli ndani ya mioyo yetu, furaha itakapojaa kweli ndani mwetu, tutaweza kweli kumkaribisha na kuweza kumuonesha katika maisha ya kila siku, na kufanya mimi na wewe kuwa sababu ya furaha, kufanya mimi na wewe kuwa ni habari ya matumaini, kufanya mimi na wewe kuwa ni miguu inayopeleka habari njema kwa binadamu ambaye pengine amepoteza matumaini, kwa binadamu ambaye pengine amekufa moyo, kwa binadamu ambaye pengine haoni mwanga, anaona giza tu katika ulimwengu huu tunaoishi. Tukumbuke kwamba ni kwa ajili yetu mtoto huyu anazaliwa. Anazaliwa kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwa ajili ya kutuondoa katika giza la uvuli wa mauti. Na watakieni maadhimisho mema ya sikukuu hii ya Noeli. Tumsifu Yesu Kristo.